Twende.
Hii ni barabara ya lami iliyojengwa hivi karibuni na serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Mheshimiwa Aeshi Khalfan Hilaly. Hii ni barabara ya Kizwite Sokolo, imejengwa kwa fedha za mfuko wa maendeleo. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tumekuja kushuhudia barabara hii ambavyo imeonyesha kuwanufaisha wananchi wa kata ya Kizwite katika manispaa ya Sumbawanga mjini, na wananchi wamesema mengi, wameeleza mengi juu ya namna ambavyo barabara hii imewanufaisha. Tunakwenda kuwasikiliza hivi punde.
Kwa majina naitwa Doris Leonard Msukwe, ni mfanyabiashara kwenye soko la Kizwite. Kutengenezwa kwa barabara tumenufaika kwa mambo mengi, tunapata usafiri kwa muda mwafaka, tunaweza kwenda mjini kurudi kwa muda unaostahili. Ni kweli tunanufaika kwa mambo mazuri, hasa kwa mbunge wetu Aeshi na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo kama haya.
Kwa majina naitwa Debora John Mahenge, ni mfanyabiashara wa soko la Kizwite. Kwa mradi wa barabara tuliyotengenezewa ya sokoni Kizwite inatusaidia kwa usafiri. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna mitaro ya maji, lakini kuna mitaro ya maji ambayo sasa hizi inatusaidia kupitisha maji kwa urahisi, maana hapo nyuma maji yalikuwa yanazama yanaingia mpaka ndani sokoni, inatusaidia. Alafu hata maeneo yetu yamekuwa nadhifu, yamekuwa yamependeza zaidi, mji umeonekana vizuri zaidi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutuletea barabara hii pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Aeshi kututengenezea mazingira kuwa mazuri zaidi, kuturahisishia usafiri. Mheshimiwa Aeshi kwa hatua hizo alizo, yaani kwa misaada anayozidi kuitoa sehemu mbalimbali kama barabara kama hivi, maji, elimu, maana kuna shule zinazidi kuongezeka tunaziona. Maana yake ni pamoja na jitihada zake jinsi anavyoenda kulisemea hili swala kule mbele.
Naitwa Joshua Schalwe. Hii barabara, yani barabara imeongeza wateja kwanza, cha kwanza wateja wamekuwa wengi, alafu kingine na usafiri, yani usafiri umekuwa wa haraka, chapu na chapu, nafika unachukua mahitaji yako mjini unarudi hivyo yani. Nawaambia kwa kweli, nawashukuruni kwa kutuletea barabara hii, nawashukuru sana, hasa mbunge wetu ametubless sana, hii barabara imetusaidia kwa kweli.